Moyo nataka kupenda ila
Hatimaye nimewakuta. Nani huyu? Huyu nani?
Usishike, usishike.
Bwana, acheni.
Sasa nionyeshe.
Hebu tuende basi, hebu tuende basi. Hebu
Mwache, nimuonyeshe. Sogea nimuonyeshe. Sogea.
tuende basi.
Sogea. Hapo unajifanya na mdomo.
Nani huyu nakuuliza?
Kwa unataka mimi niwe nani?
Wewe unatakaje? Wewe unani wangu unatakaje?
Wewe usishike, wewe usishike, wewe.
Nini?
Ngoja.
Nini? Ngoja kwanza nini? Yaani nimekufumania, unaambia ngoja kwanza. Nakuuliza huyu nani? Unaniangalia unijui au unanifananisha na bibi yako siku hizi eh? Nataka uniambie huyu nani?
Kwani unataka mimi niwe nani?
Wewe unatakaje?
Wewe unataka niwe nani?
Wewe unatakaje?
Wewe unataka nini?
Wewe
Niache, usishike.
Hebu tulia basi, hebu ngoja.
Wewe.
Acheni mambo ya kifara basi.
nataka uniambie huyu nani?
Acheni mambo ya kifara basi.
Wewe Chankucha,
Hapa kwa watu hapa.
Hapa baba
mwambie mke wako nitamvuruga.
nataka uniambie huyu nani?
Hapa kwa watu hapa. Sawa.
Kwa hiyo kama kwa watu
Tunafaidisha watu. Ili swala sio la kupiga kelele hapa mtaani mpaka kila mtu asikie, sawa?
niambie huyu nani?
Tulieni.
Sikia nikwambie, eka anza mimi namaliza. Yeye kwani alikuja?
nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba niue,
Wewe una bahati wewe. Una bahati yaani leo nikakuvuruga mshamba wewe. Huyo mmeko nani?
What?
Mmeko nani? Na leo yaani wewe Chankucha wewe ulimtongoza mwenyewe, sasa hivi unanibadilikia kwa ajili ya kijana mke chako. Yaani wewe mwanamke akae kwa kutulia. Nani kimuona ama zake ama zangu. Popote namwamshia dude. Naisha nijui.
we mahaba niue, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze, na yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Hey, wewe baba. Wapi unakwenda? Nataka uniambie yule mdada nani? Hey. Unaisoma unaiandika? Yaani nimekufuata makusudi, makusudi. Nimekuta kichochoroni wewe na mwanamke mnashikana shikana mahaba ni huo, unachelewa kurudi nyumbani. Unarudi nyumbani wewe paka unatamia kuja kuniambia wewe nimefanya kazi hela sijapata. Kumbe hela ndo anaweza kichochoroni. Nataka uniambie yule dada nani? Leo humu ndani hakuliki, hakulaliki, hakupiki, hulali humu.
Wewe nisikize kama kimya, sawa? Mimi mwanamke yule simjui. Simjui kabisa hata kidogo. Sawa?
Eti simjui. Umjui mnakutana kichochoroni? Tena mnashikana shikana wenyewe mahaba ni huo. Ulizani sitokuona eh? Na nimekufuata kimakusudi. Yaani ukae ujue ulielewe hilo. Wewe kuweza baba.
Wewe nisikize kama kimya, sawa?
Nataka uniambie yule mwanamke nani?
Mwanamke yule pale sijui ni nani, sijui katokea wapi, sijui katokea njia gani. Kwa hiyo nimesha yule mwanamke simjui, simfahamu, yani ni nani kishote, ni simjui kabisa.
Umjui ndo mkashikana shikana kichochoroni? Mshikane shikane kule kichochoroni. Au ulizani sitokuona? Sasa nikwambie, wewe si umjui, humu ndani hauingii. Utaenda kulala huko.
Nipishe ningie ndani.
Unaingia wapi? Na utakula huko huko. Unapoenda kushikana shikana huko. Wewe si umjui, utamjua nakwambia.
Kuna tatizo kweli yani mambo yako.
Unakuja wapi?
Hi? Ah. Sasa tutaona sasa. Wewe utajikuta mwamba? Fresh.
Alafu nakwambiaje? Kile kijana mke chako kile kinachojifanya kina mdomo kama redio ambao nahisi mimi anijui. Yaani mimi kunivutavuta nywele zangu kanivutavuta ni mwili wote unaniuma kisa mwanamke. Alafu ulivyokuwa una hata mapenzi na mimi. Yaani baada ya kunitendea mimi mpenzi wangu umeenda kumtetea yule mwanamke wako.
Sawa, nisikilize.
Wewe usishike kusikize nini? Yaani unajua umenitibua. Chankucha umenitibua. Hey, yaani wewe mwanaume sio hata nikwambieje wewe mwanaume. Yaani hey.
Na ndio maana nimekuja nikakuomba msamaha, naomba unisamehe, sawa? Alafu pia mimi nilikuwa nakuomba swala la kuwa kujitokeza tokeza njiani kama vile. Mwisho wa siku mimi, yani kwa sasa hivi mimi mke wangu ananifuatilia hatua kwa hatua, nikitoka tu na yeye yupo nyuma. Kwa hiyo naomba tu tukitaka labda kukutana njiani unanipa taarifa. Bwana tukutane sehemu fulani. Ili mimi nijue na mkwepaji.
Umkwepe kitu gani Chankucha? Umkwepe kitu gani?
Wewe ufuatilia umekuwa mtoto mdogo. Kwa kitu gani wewe si janaume na midevu yako hivi? Yaani kile kijana wako kikufuatilia kufuatilia wewe unashindwa kumpa discipline wewe. Ungemnyoosha kidogo, yaani ungempiga hata ungemtoa ngeu na isa angekuwa kufuatilia. Kufuatilia hii iweje? Alafu sikiliza nikwambie, tena unisikiliza sana, ukae chini wa kutulia upo baba. Nadhani sijui unanielewa. Wewe unataka mimi kwa sababu umenichanganya, ndio maana muda wote nikikuona najihisi mahaba mahaba mahaba, kwa sababu umenichanganya. Usingenichanganya mimi nikakufuatilia nini? Nikakufuatilia nini? Au unataka tuachane?
Huko umefika mbali.
Nifike mbali nini? Unaniuzi.
Basi mke wangu, sawa.
Usishike niache. Sasa sikia, nataka kitu hiki kimoja. Wewe si unanipenda?
Ninaku.
Chagua kunyoa au kusuka. Naomba unipe na tena unisikize kwa makini. Chagua kitu hiki kimoja. Mimi au huyo Fatuma wako Matobo huyo unayemtaka. Alafu kingine mimi nataka uhamie humu, beba mabegi yako tuje tukae wote kama unanipenda kweli.
Usiwaze.
Au chagua kitu kimoja.
Sawa?
Uende ukanitambulisha kwa mwanamke wako kwa mimi ndio mke mwenza, nyumba ndogo kama Zuchu. Upo baba?
Wangu huyo.
Ehe, kwa hiyo naomba utoe ngoko zako leo hii. Chagua mauli, unitambulishe mimi kwa mke wako, mimi kwa nyumba ndogo au beba mabegi tuje tuishi wote. Alafu tena nakwambia tena, umwambie yule mwanamke wako, yule shangingi yule, mwambie akae mbali na mimi, tamvuruga. Tamtoa ngeo, akae mbali.
Bye sawa.
Na yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Na yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila.
Baba nenda, unachelewesha nini? Nenda kachukua mabegi yako uje hapo kae hapa tukae wote sasa hivi. Na nikakufuata huko kwako, mwambie mke wako atanikoma, nitamvuruga.
Umeanza lini tabia ya kuondoka na ufunguo? Eh? Si unajua sehemu ya kuweka ufunguo?
Kwani wewe pakwenda hauna? Pakwenda hauna?
Wewe. Wewe mwanamke.
Ndio mimi mkeo
Unachokitafuta unakipata.
Umeanza lini tabia ya kufunga mlango alafu unaondoka na ufunguo?
kuondoka na ufunguo. Wewe umekosa sehemu ya kwenda.
Unaanza kunipanda kichwani. Unaanza kunipanda kichwani.
Umetaka mwenyewe, umeafika sasa uyanywe.
Sikiliza sasa. Hizo fikra zako mbovu acha mke wangu. Acha kabisa. Mimi nakupenda wewe. Hakuna mwanamke mwingine ambaye nampenda katika maisha haya, katika dunia hii ni wewe. Kwa acha utoto.
Sio kufanya na kufunga wewe.
Haya dada. Kote mnapokutana kule mpaka kuwakuta kule kichochoroni, haitoshi, umeamua ufuate na hapa nyumbani. We baba. Kwa maana mnapokutana kule kote mnashindwa kumalizana, ukaamua uniletee hapa nyumbani, si ndio eh?
Mke wangu.
We, naomba unyamaze. Alafu wewe, huo mdomo wako wewe utakupa, nitaushona huo mdomo, umenielewa? Unajifanya una mdomo, sijui mume wako sio kufanya nini. Mimi sijakufuata wewe, nimemfuata huyu mwanaume wako huyu, umenielewa? Tena ukae kwa kutulia. Alafu wewe, naomba kachukue mabegi yako.
Siti. Hapa nyumbani kwangu hapa.
Sio nyumbani kwako.
Wewe kuja hapa nyumbani kwangu inabidi utumie akili sana, kumbe unabwata tu kama mbwa. Tulia.
Mwambie huyo.
Tulia nini? Tulia nini? Yaani wewe kunifokea mimi? Kula kibaba hapa yote unajifanya mpole, wewe kunifokea mimi? Alafu wewe sijakufuata wewe, umesikia? Tena ujishikilie ukae kwa kutulia. Nimemfuata huyu mwanaume wako huyu anajifanya shangingi kutakataka wanawake.
Dada, upo nyumbani kwangu kuwa na discipline. Sijui unanielewa? Nitakuharibu. Sasa hivi upo nyumbani kwangu tena usinyoshe kidole.
Wewe. Wewe umharibu nani?
Bwana.
Umharibu nani? Unafikiri nakuogopa? Unafikiri nakuogopa?
Acheni.
Na ndio maana nimekuja kwako. Sasa basi usikilize tena, unisikize kwa makini. Naomba uingie ndani kachukue mabegi tuondoke.
Hey!
Kachukue mabegi tuondoke. Mimi nimekaa nimekuona, nilikwambiaje? Uje kuchukua, kumbe umekuja kumbembeza mwanamke. Si umeniambia ameondoka huyu? Si umeniambia ameondoka? Sasa hivi yuko wapi? Si huyu hapa. Na nimekuja kuthibitisha kama yupo au ameondoka.
Oya.
Sasa basi, naomba toa hizo koko zako hizo. Ingia ndani, beba mabegi tuondoke. Sasa hivi.
Bwana, sikilizeni hapa. Hapa ni nyumbani kwangu. Maswala ya kufikiri kile kile hapa kufurahisha watu, hilo swala acheni.
Inapaswa kila mtu aondoke kwake.
Sasa ndio umalaya uache. Kama ulikuwa unajua una mwanamke wako ulifuata nini?
Wewe ukome, mwanangu sio malaya, angekuwa malaya angekuwa na wewe. Ndio maana kaniwa mimi peke yangu na nipo ndani ya mjengo. Oya baba, nafungua mlango zama bichi.
Wewe. Wewe usitanie wewe. Wewe hebu niangalie, usinitanie nimekwambia.
Wewe. Kwangu ujue.
Usinichanganye wewe.
Oya.
Wewe.
Utakuja kuniua bwana.
Tukue nini ukome?
Naomba uchague kati ya mimi mke wako au kidampa lako, unamtaka nani?
Wewe mimi sio kidampa, ujishikilie usikia kidampa wewe kenge wewe. Na umeulizwa kati ya mimi na huyu nani unamtaka? Nani unamtaka? Rudi huku, simama hapa. Simama hapa, jibu. Kati ya mimi na huyu nani unamtaka? Shangingi tu, mwanaume mzima shangingi.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Baba, unachelewesha muda, usikie?
Umebaki vipi?
Chagua moja, unajishausha nini kwa tongozo kwa tegemea.
Moyo nataka kupenda ila wema.
Aya, Rich.
Wewe, twende huko. Wewe, twende huko.
Wewe. Wewe.
Nahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi.
Ndugu yangu upo?
Sasa kwema.
Karibu.
Safi uzima upo?
Mzima upo ndugu yangu?
Mambo yanaendaje lakini?
Poa.
Vipi mazingira ya maana tumbo linacheza hapa.
Yaani bwana wewe mguu wako kila siku wewe unatukuta sisi tushakunywa chai. Nasubiria vya mchana sasa hizi.
I say. Ila sawa, mimi sio mkaji dadangu bwana.
Ndio.
Hapa mimi na kipengele kimoja.
Nini tena?
Dada, wifi yako.
Kafanyeje mtoto watu mpole yule?
Wifi yako bwana. Yaani ndani sasa hivi hakukaliki. Hakulaliki. Hakuliki. Kwa sababu amekuwa ni mtu yani wa kunishtumu kila wakati kwamba mimi namchiti.
Eh,
Sawa. Alafu sasa ukiangalia mimi dada, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Unajua kabisa kwamba mimi atatoka kwenye uchumba wetu namchumbia, namfanyia vitu, yani mpaka napeleka barua, napeleka, yani mimi nilikuwa mtu ambao yani namjali, yani namjali na kwa kumthamini. Kwa mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Umeanza. Umeanza kutwa nakwambia.
Sasa dada, mimi dada nani wewe kuambia si
Mtoto watu yule mpole, ajui kwenda kwa jirani, ajui kufanyeje. Yeye akikaa hapo anaburuzana na nyumba tu. Haya, umemfanyeje?
dada, mimi siwezi kumchiti, yule ni mke wangu. Unajua nampenda kabisa.
Ndio.
Unajua kabisa hata siku ya kwenda kutoa mahari mimi nilikwambia kabisa dada, huyu mtoto mimi nampenda, mimi siwezi kumwacha, kwa lazima nimtolee mahari, nifanye kila kitu, alafu
Sasa kwa nini unamtesa mtoto wa watu?
mimi simtesi, yani
Ah, yule chizi akulupuke tu na ncheti. Chizi yule.
wivu tu dadangu. Sawa. Kwa yani mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, kwa sababu hapo kwenye nyumbani hapo yani kanilalamikia sana, kanigombeza sana, kasema naenda kwa dada yako nani kusemea. Kwa hiyo nikasema isiwe kesi, mimi ngoja niende kwa dada kwanza nimwambie. Dada nikishamwambia anajua yeye akija atajua anaongea naye kivipi.
Lakini kila siku nakwambia mdogo wangu, hayo mambo ya kishenzi achana naye. Huko barabarani mdogo wangu zikufunga, una mke, umeoa juzi. Aya, ona sasa.
Dada mimi sipo hivyo bwana.
Wazazi wake wakija hapa tunafanyeje hapa mdogo?
Dada mimi sipo hivyo bwana. Sawa. Usifikirie hivyo. Yani usifikirie kabisa mimi sipo.
Yaani wewe ufanye mambo yako huko ya kishenzi, mimi nije nikutetee kweli?
Mimi najua kabisa yule. Yaani si naweza nikasema kwamba anaweza kawa ananionea wivu mara kwa mara, labda yani kutoniona nyumbani mara kwa mara ndio kinamfanya yani anahisi kwamba mimi namchiti, lakini mimi siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Yani siwezi kufanya, yani na sitofanya maisha yangu. Yani kikubwa tu mimi nakuomba kitu kimoja.
Kama akija naomba basi unitetee.
Ah, mwenzangu umetuvua utu, umetuvua utu sasa.
Nafikiri mimi unanijua.
Mtoto yule mpole hivi tutawaeleza nini watoto nani wazazi wake wale? Tutawaeleza nini?
Bye sawa, we ongea naye kwanza. Sawa. Ongea naye akija mimi yule mwanamke wangu mimi nampenda bwana. Mimi sina mke mwingine nje, mimi sichepuki, mimi sifanyi kitu chochote juu yake. Mimi nampenda, mimi ndio yule yule tu, hamna mwingine.
Sawa, mimi nitaongea naye lakini na mimi nitachunguza.
Mahaba niue, niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, unikoleze, na yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Unajua kwa sasa hivi nyumbani amani hakuna. Yaani hapa nimekuja ili niweze kutuliza akili kwa sababu mke wangu anadai anataka kuondoka, anataka kuondoka. Kwa hiyo nimeona tu nije nikatulize kichwa hapa. Afu baadaye niweze kuondoka.
Umemaliza? Hivi tena ngoja nikuangalie. Hivyo una akili kweli? Sasa si umwache mtu aende. Unachomng'ang'ania kitu gani? Au mimi nilikwambia nini? Mimi nilikwambia nini? Eti anataka kuondoka. Sasa si umwache aende ili tuwe huru. Mimi nilishakwambia utoke hapa uende nyumbani, uje hapa uchukue vitu vyako tukae tuje tuishi wote. Sasa unakuja kuniambia habari gani hizo? Kwanza mabegi yako wapi?
Tambua lakini mke wangu nimemuoa kwa ndoa. Sawa. Kwa swala la kusema kwamba niachane naye ni kitu ambacho natakiwa niweze kufikiria kwa kina.
Nikuulize. Wewe mke wako umemuoa kwa ndoa. Ulitumwa uje kwangu? Kama unajua wewe ni mwanaume wa mtu, ulikuja nini kufuata nini kwangu? Sasa basi sikia nikwambie. Kama ulitoka huko ukaja kwangu ukataka kunichezea, baba hilo ondoa. Mimi sichezewi, upo. Mimi karuba, mimi ni king'ang'a. Unajua maana king'ang'a? Ni king'ang'anizi. Yaani umewachezea wote hapa baba umefika. Kigoma mwisho wa reli. Sasa basi, huyo mwanamke kwa anataka kuondoka, mwache aende. Wewe urudi hapa tuje kukaa wote. Kama hutaki, nahisi unanijua mziki wangu eh? Yaani mziki ukiufungua nahisi mtaa mzima wanajua. Nitakuja kuliamsha dude hata hutoamini. Wewe na mke wako wote nitawavuruga. Sasa kama hutaki tudhalilishane, tuaibishane, nikaja nikamfumua fumua wewe mwanamke wako pamoja na wewe, naomba nenda huko nyumbani, urudi hapa, uje na mabegi yako, tuje tukae wote. Na yaani sijui umenielewa.
Lakini nimekuambia kwamba hatuna maelewano mazuri. Na ndio
Sasa mimi inanihusu nini? Eh? Maelewano yako wewe na mke wako mimi inanihusu nini? Mimi kila mtu urefu wa kamba kila mtu anavutia kwake. Mimi kamba naivuta kwangu. Upo kwangu kwenye himaya yangu. Wewe kama kuku. Yaani ukitoka huko wa kwake, lakini ukishaingia ndani baba upo kama jela.
basi sawa. Basi nitafikiria.
Sio ufikirie baba, naomba utoke sasa hivi. Yaani unyanyuke, chukua nguo, shati, uvae, uende ukachukue vitu vyako uje kukaa huko.
Niondoke tena nyumbani? Nimekwambia nimekuja kulala, mimi nitaondoka kesho asubuhi.
Uondoke. Hivyo unanichanganye? Wewe unanijua vizuri mimi au unanifananisha tu? Unanichukuliaje labda kwa mfano? Yaani wewe unahisi unijui. Sasa nakwambiaje? Toa ngoko zako, nenda huko ukachukue kilichokuwepo chako uje huko. Na usipokuja nikitoa mguu wangu mimi nikikufuata huko, jua cha unapata haya mawili. Mimi niende polisi au mwanamke wako aende hospitali. Kitu nitachokifanya hutoamini.
Bye sawa.
Sasa hivi naomba unyanyuke sasa hivi uende. Chukua tena sasa hivi. Yaani natema mate akikauka baba, huo umesharudi hapa na nitakuandalia kila kitu chakula. Sasa uende huko niletee mambo meusi. Nitachokufanya nadhani unijui.